Tume za uchaguzi barani Afrika zimekuwa zikitekeleza majukumu yake chini ya kiwango kutokana na kukosa rasilimali za kutosha kuziendesha, jambo linalozua minong'ono kwa vyama vya upinzani pamoja na nchi wahisani kuwa chaguzi nyingi barani Afrika si huru na haki. Mwanahabari wetu Emmanuel Bohela anaripoti.
Akifungua mkutano wa kimataifa wa siku mbili uliozikutanisha nchi 13 kutoka barani Afrika wenye lengo la kuzikutanisha tume za chaguzi barani humo kuangalia namna bora ya uendeshaji wa chaguzi katika maeneo yao ya dhamana na kuhudhuriwa na wakurugenzi wa tume za chaguzi, wataalamu wa masuala ya siasa, mabalozi pamoja na viongozi wa kidiplomasia na viongozi wa vyama vya kisiasa, Rais Jakaya Mrisho Kikwete amesema hatua ambayo bara la Afrika imepiga katika chaguzi ni ya kuridhisha kutokana na historia ya bara hilo ambapo tume nyingi za uchaguzi zimeanza utendaji wake miaka ya 90 katika chaguzi ambazo zimefanyika chini ya mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, na kuelezea changamoto zinazofanya tume hizo kushindwa kuwajibika kwa 100%.
Mnapokuwa kuna mahitaji ya dawa za hospitali, ya madawati, ya kujenga barabara, ya hiki na kile, bado unakuta kwamba kwenye ile migao kumekuwa kuna matatizo. Lakini ndio nimesema hapa, demokrasia ni ghali, lazima tujitahidi, hata kama ni kujinyima tujinyime, ili tuweze kujenga, kuwezesha tume zetu za uchaguzi. Lakini sura nyingine ya pili ya chaguzi huru na za haki pia kuna mkono wa vyama vya siasa, wanasiasa na wapenzi wao, kwamba nao wao wenyewe waheshimu sheria, waheshimu kanuni. Wakiyafanya hayo, chaguzi nyingi zinakuwa huru, haki na matatizo mengi yanaweza kuepukika.
Akizungumza kabla ya kumkaribisha Rais Kikwete, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi Profesa Joseph Semboja na jaji mstaafu Damian Lubuva amesema mkutano huo ni muhimu katika kukuza demokrasia katika uendeshaji wa chaguzi huru na haki kutokana na changamoto nyingi baina ya tume ya nchi moja na nyingine kufanana.
Tuwe na mkutano kama huu ambao utawaunganisha tume za chaguzi mbalimbali kama mnavyoona makamishnas wenye viti kutoka nchi mbalimbali za Afrika, ili tuweze kupeana uzoefu, matatizo yanayowakabili sehemu mbalimbali, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ndio lengo ni hilo, kwamba tuone tuna changamoto zinazotukabili kwa pamoja.
Uchaguzi ni masuala ambayo ni msingi wa demokrasia, ni msingi wa utulivu na amani kwenye nchi mbalimbali, na huwezi kuleta maendeleo yoyote yale ya kijamii, ya kiuchumi kama huna utulivu, huna amani, huna demokrasia. Kwa hiyo ni lazima uanze kwenye kiini cha maendeleo ambayo mimi nadhani ni demokrasia.
Kwa upande wake, rais wa tume ya uchaguzi nchini Msumbiji Profesa Joao Leopoldo da Costa amesema wakati umefika wa bara la Afrika kukuza demokrasia kupitia tume za uchaguzi kwa kuendesha chaguzi huru na haki, huku baadhi ya wahudhuriaji wa mkutano huo wakisema kuwa bara la Afrika limepiga hatua kubwa katika ukuzaji wa demokrasia licha ya changamoto zilizopo.
We are all aware that the Electoral Commission Forum of SADC countries was constituted as a legal body that could discuss election-related matters and develop election practices that would be indigenous to the member countries as well as the SADC region.
Kusema bado sana ni kama vile hakuna kinachofanyika, kila kitu ni cha hovyo hivi, wakati hata hapa tulipofika tumejivuta kweli kufika hapa tulipo. Sasa wakitaka ya kwetu ilingane na wao, lazima pia wafikirie hayo mambo mengine, factors zingine kama umri wa muda wao, lakini pia hata hali ya uchumi wetu. Amezungumzia vifaa kwa mfano, watu wanajumlisha kura kwa kutumia kalkuleta zile.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.